Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu cha Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na leo tumefikia almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, baada ya kusoma mas'ala ya kwanza na ya pili. Na masail kama haya ni wajibu juu ya kila Muislamu mwanamume na mwanamke kuyajua. Qala rahimahullah, asema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, anasema athalitha, mas'ala ya tatu, anna man ata'a ar-rasula wa wahhada Allah, hakika yule ambaye kwamba anayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamfanya Mwenyezi Mungu mmoja, la yajuzu lahu muwalatu, haijuzu kwake yeye kuwafanya marafiki au kuwafanya wapenzi man hadda Allaha wa rasula, wale ambao kwamba wanompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, walau kana aqraba qaribin, hata kama wakiwa ni ndugu zake wa karibu kabisa. Kisha akataja dalil al-Sheikh rahimahullah akasema, wadalilu ala qawlihi ta'ala, na dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, huwakuti watu wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, kuwa wanawapenda wanaowapiga vita, wanaompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, walau kanu abaahum, hata wakiwa ni mababa zao, au abnaahum, au wakiwa ni watoto wao, au ikhwanahum, au wakiwa ni ndugu zao, au ashiratahum, au hata kama ni jamaa zao. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao Allah subhanahu wa ta'ala ameandika katika nyoyo zao iman. Wa ayyadahum biruhin minh, kisha Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nguvu kwa roho itokayo kwake. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingiza katika mabustani yapitayo chini yake mito kati yake, khalidina fiha, humo watakaa milele, watadumu milele na milele. Radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi nao na wao wawe radhi naye. Hao wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwajaza iman, yani baada ya kuwa wao wamekaa mbali na wale wanaopiga vita Mwenyezi Mungu, Allah akajalia jambo la kwanza kuwajaza iman ndani ya nyoyo zao. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa nguvu katika imani zao, katika roho zao. Tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameingiza katika pepo ambapo kwamba bustani chini yake inapita nini? Mito. Vile vile khalidina fiha, watadumu milele milele ndani yake milele na milele. Alafu faida nyingine Mwenyezi Mungu anasema radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaridhia, waradhu anhu, na wao wameridhika. Alafu Mwenyezi Mungu anasema ulaika hizbullah, hao ndio hizbullah, yani kundi la Mwenyezi Mungu. Ala inna hizballahi humul muflihun, hakika kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio lenye kufaulu. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah sasa anaeleza, anasema Almas'alatu thalitha mimma yajibu alaina ilmu, yani masala ya tatu katika yale ambayo kwamba yanayotupasa sisi Waislamu kuyajua, alwala walbara, ni masala ya alwala na albara. Walwala walbara aslun adhimun jaat fi nusus alkathira, ni msingi mkubwa sana ambao kwamba umekuja ndani yake dalili nyingi katika Qur'an. Sasa anatoa mfano. Dalili ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mliamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye wasiri wenu watu wasiokuwa katika nyinyi. La ya'lunakum khabala, hawataacha kukufanyieni ubaya. Allah anasema ukae mbali na watu hawa. Waqala ta'ala, katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mliamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa ndio ni marafiki zaidi. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao ni marafiki wao kwa wao. Waman yatawallahum minkum, na miongoni mwenu mwenye kuwafanya kuwa ni urafiki na wao, fa innahu minhum, basi huyo ni katika wao. Inna Allaha la yahdi alqauma dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu ambao kwamba ni wadhalimu, watu wenye kudhulumu. Na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mliamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwa wa la'iba, msiwafanye marafiki zenu wale ambao kwamba walioifanya kejeli, wale walioitukana dini yenu na wakaifanyia dini yenu kuwa ni mchezo. Kina nani hao? Minalladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya, miongoni mwao ni wale waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara kabla yenu na makafiri wengine. Wattaqullah, basi muogopeni Mwenyezi Mungu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni wenye kuamini. Na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, la tattakhidhu abaakum, msiwafanye baba zenu, wa ikhwanakum awliya, na ndugu zenu kuwa ndio vipenzi vyenu zaidi, yani mkawafanya mababa zenu na ndugu zenu mkawafanya ndio wapenzi zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Inistahabbu al-kufra ala al-iman, ikiwa wanawapendekeza nyinyi ukafiri kuliko imani. Waman yatawallahum minkum, na katika nyinyi atakayewafanya hao ndio vipenzi vyao, yani vipenzi vyake, faulaika humudhalimun, basi hao ndio ni madhalimu. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, qul, sema, in kana abaukum, ikiwa mababa zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na familia zenu na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mliyoyachuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara mnazoogopa kuharibika, wa masakinu tardawnaha, na majumba mnayoyapenda sana, ahabbu ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, basi hizo mkafanya ndi vipenzi zaidi kwenu kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na jihad katika njia yake. Basi Mwenyezi Mungu anasema fatarabbasu, basi ngojeni, hatta yati Allahu biamri, mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alete amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi wale watu ambao kwamba ni wapotofu. Na katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, hakika nyinyi mna mfano mzuri kwenu kwa Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na yeye, idh qalu liqaumihim, Pindi Ibrahim alayhi salatu wasalam alipoambia watu wao, inna buraau minkum, hakika sisi tumejitenga nanyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na hayo mnayoyaabudu badala ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, tunakukateni. Wabada bainana wa bainakumul adawatu walbaghdha'u abada, na umekwisha dhihiri uadui na chuki baina yetu nyinyi, sisi na nyinyi, hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mtakapomwamini nani? Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Sheikh sasa anasema wali anna muwalata man hadda Allaha wa mudaratahu, na kwa sababu kuwapenda na kule kuwapendelea wale wanaompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala, tadullu ala anna ma fi qalbi al-insan, inaonyesha kuwa yale yaliyomo ndani ya moyo mwanadamu, minal imani billahi wa rasulihi dhaifun, kule kutokana na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, inaonyesha kuwa huyu imani yake iko na udhaifu fulani. Kwa sababu gani? Liannahu laysa min alaqli, kwa sababu si katika akili ya mwanadamu, an yuhibba al-insanu shay'an, kumpenda mwanadamu mwenzake kitu fulani, huwa aduun limahbubihi, na mtu kama huyo akawa ni adui wa mpenzi wake. Mpenzi wake naye ni nani? Allah. Wa muwalatul kufar, na kule kuwapendelea makafiri, takunu bimunasaratihim, kunakuwa kwa kule kuwasaidia wao, wa muawanatihim ala ma hum alayhi min alkufri wadhalal, na kule kuwasaidia katika yale yaliyomo ndani yake ya ukafiri na upotovu. Wa muwadatuhum takunu bifi'li alasbab, na kuwapenda kwao kunakuwa kwa kutenda sababu, yani zinazofanya wapendane. Allati takunu biha mawaddatuhum, ambazo kwa njia yake hupatikana mapenzi yao. Fatajiduhu yuwadduhum, hivyo basi unamwona mtu anawapenda. Ai yatlubu wuddahum bikulli tariqin, yani anatafuta mapenzi yao kwa kila njia ili apate yale mapenzi kutoka kwao. Wa hadha la shak, na hili bila shaka, yunafi al-iman kullahu au kamalahu, jambo kama hili linapingana na imani yote au kikamilifu kabisa. Kwa hivyo asema Sheikh, falwajibu ala almu'min, hivyo basi ni wajib juu ya kila mu'min muadatu man hadda Allaha wa rasula, kumchukia na kumpinga yule ambaye kwamba anayempinga yule ambaye kwamba anayemfanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, walau kana aqraba qaribin ilayhi, hata kama ni mtu ndugu yake wa karibu yake zaidi. Wa bughdhuhu wal bu'du anhu, na pia vile vile amchukie na ajitenge naye kabisa. Walakin hadha la yamna'u nasihatahu wa da'watahu lilhaq, lakini jambo hili halimzuii mu'min kumpa nasaha na kumlingania katika nini? Katika khairi. Basi leo inshallah tumesoma masala haya matatu. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia tutaendelea mpaka hapa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.